Yahweh. Woo! Na starehe katika Yesu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! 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 Makofi na vigelegele. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Leo tunaendelea na somo letu juu ya mahusiano yako na Mungu ili uweze kukombolewa. Kitu cha kwanza tuliona umkaribie Mungu. Yakobo 4:8 anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kadiri unavyokwenda karibu na Mungu, na Mungu ndivyo anavyokuwa karibu na wewe. Na kadiri unavyokuwa karibu na Mungu ndivyo utakavyojiona uchafu wako jinsi ulivyo. Ndivyo utaanza kujikagua kwamba Allah, kumbe hii sio vizuri, kumbe jambo hili halipendezi. Tamani kuwa karibu na Mungu, kumkaribia. Kadiri unavyomkaribia kuna vitu utaviacha mwenyewe. Wengi wanafanya mambo kwa sababu hawako karibu na Mungu, wako karibu sana na wachungaji. Hawako karibu na Mungu, wako karibu sana na dini zao, hawako karibu na Mungu. Ndio maana unakuta mtu anafanya vitu vya ajabu, lakini ukikaa karibu na Mungu, oh, utakuwa na hofu ya Mungu, sio hofu ya watu. Bwana asifiwe. Watu wengi wana hofu ya watu. Akimuona fulani ndio anajibaraguza, lakini wakiwa peke yao stori zao ni za ajabu, vitu wanavyoviongea huamini hata kwamba wameokoka, kwa sababu hofu ya Mungu haipo. Kakija kanisani ndio kanabadilisha na miondoko, kanatembea kwa kunyata. Nani alikwambia Mungu anakaa ndani ya jengo? Mungu anakaa ndani yako. Lazima ujue nimembeba Mungu mkuu sana. Bwana asifiwe. Ndani yangu yuko Mungu anayetisha. Kwa hiyo nitatembea kwa nidhamu, hata nitakapoongea nitajua nini cha kuongea. Bwana asifiwe. Na nikasema nini? Tunamkaribiaje Mungu? Tukaangalia ile Zaburi 19:14, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, maneno ya kinywa changu yathibitishwe na wewe Bwana. Bwana asifiwe. Yawekewe TBS ya mbinguni ya kwamba hiki ninachokiwaza ni cha Mungu. Unakuta mtu anawaza mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Kakikaa kwenye geto lake peke yake, hiyo simu kanavyoipekua, chochote kanachokiona lazima kakifuatilie mpaka mwisho. Nani alikwambia? Vyote vya YouTube ni vya kuviangalia, vyote vya Facebook eti angalia. Una follow tu, una follow tu, una follow tu. Unajua wanaenda wapi? Unaelewa maana ya kufollow wewe? Kila mtu ni kumfollow tu, ni kumfollow tu. Mtamfollow na shetani mpaka jehanamu. Kwa hiyo angalia kipi cha kufollow ni kipi cha kuunfollow, kipi cha kublock ni kipi cha kukiruhusu. Haleluya! Watu wengi wamejiwekea mipaka na Mungu, hawamuoni Mungu, hawapati mafunuo kutoka kwa Mungu kwa sababu anafollow tu vyovyote tu. Mimi nakwambia kuna mahali unapomfuata fulani Mungu anarudi nyuma. Roho Mtakatifu is humble, ni mnyenyekevu sana sana, hakung'ang'anizi vitu. Wewe waza maujinga ujinga yako, usifikiri yuko pamoja na wewe, hayupo. Utasema maneno yake, utaongea vitu vyake, utaimba na kujikakamua, lakini hayupo pamoja na wewe. Yuko pamoja na wanyenyekevu ambao wanamcha yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na leo wakati naliandaa hili somo, Roho Mtakatifu akaniambia leo tutajifunza juu ya kushirikiana na Mungu. Ndio maana nikaukumbuka wimbo wa Bubujiko, nina furaha na ushirika. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kushirikiana na Mungu. Unapomkaribia Mungu, haleluya, Mnafika mahali mnaanza kushirikiana. Ishu zenu sasa ziko kwenye level nyingine. Mnachati, mnapiga story, anakupa mambo yake, vitu anavyovipenda. Ndivyo unakuta mtu anafanya vitu, huyu mbona kielele sana? Sio kielele bwana, mbingu imenipa maagizo. Haleluya. Ndivyo wewe unazunguka eti unataka kuonyesha, uzunguka kwa yatima kila, hakuna shughuli wewe bwana, mbingu inajua. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu anaanza kukushirikisha. Bwana asifiwe. Unasikia huzuni wakati mwingine, kumbe ni Mungu anasikia huzuni. Kuna saa nyingine unacheka tu, unacheka tu, unacheka tu, kumbe Mungu amesikia raha. Unajua hata Mungu huwa anacheka. Mpaka unajiuliza, hivi ninacheka nina kitu gani mie? Ni Mungu yuko ndani yako Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaenda stage nyingine ya mahusiano na Mungu, kushirikiana na Mungu. Wangapi wanapenda kushirikiana na Mungu kwenye maisha yao? Haleluya. Akipokea hela anasema hivi nile zote hizi, si Mungu hata nimpe fungu la 10. Mwingine anasema hapana, sio fungu la 10, hebu nimpe mo. Bwana asifiwe. Wewe tu fungu la 10 unapiga hesabu, unaumia kichwa. Wewe Bwana. Wenzako tunatoa la 100 sasa. Mimi na Mungu tuko partner. Haleluya. Cha kwangu ni cha Mungu, cha Mungu ni cha kwako. Haleluya. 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 Kushirikiana na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yohana 13 tuanzie mstari wa kwanza. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu alipokuwa ananiongelesha hivi vitu mpaka nikashangaa sana. Unajua hata mimi mwenzenu ninajifunza hapa. Bwana asifiwe. Hey, yani notes za Bible school hata sijui ziko wapi. Vingine vitabu walivishusha uwanja wa ndege, maana niliwakusanyia kweli, nikasema yani nitafundisha. Ndugu, nilipofika uwanja wa ndege akacheki begi likapimwa, kikalia ti mwaga. Nilimwaga vitu uwanja wa ndege jamani. Mwaga nguo, mwaga madaftari, nikaondoka na vikamera vyangu tu. Bwana asifiwe. Lakini kumbe ni Mungu alitaka kusema, ndugu, hutafundisha uliofundishwa Bible, nitakufundisha mimi. Ulikuja Marekani kwa ajili ya kuona ustaarabu wao tu, ili kichwa chako kiweze kuwaza vitu vya kubwa. Nilikuja kukuonyesha tu maono makubwa, lazima utembee. Ibrahim alipotaka kupewa, akamwambia Ibrahim, toka nje, tembea tembea. Kwa hiyo kuna wakati safiri, nenda Dubai, nenda Turkey. Mama mmoja niletea shati kutoka Uturuki. Sawa, zunguka zunguka mpaka China, ona maviwanda yao, itakuongezea maono. Wengine ni Arusha tu. Hajui. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sikwenda kule kwa ajili ya kuchukua zile notes kwamba niwaletee. Roho Mtakatifu ndio anatufundisha Bwana. Kule nilienda kuona magorofa, kuona matreni, kuona vitu vya ajabu ajabu, ili katika kinyakati hizi za mwisho utukufu wa Mungu wa mwisho uwe ni mkuu. Lazima na maono yetu yawe makubwa. Ambia Ibrahim, angalia. Ibrahim akajaribu kuangalia, akapanda mpaka kwenye kijuguu, bado umeona? Bado akapanda, akasema nimeona mpaka kule. Akasema pale pale ulipoona nitakupa huko. Maono yako unayoona ndivyo Mungu atakupa. Usiseme nina nia makuu, inategemea unaona namna gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema hujanielewa Ibrahim. Usiku angalia juu. Ibrahim akaangalia juu, hesabu zile nyota, 1, 2. Tulipokuwa watoto tulikuwa tunashindana kuhesabu nyota. Ibrahim alipewa kazana. Ibrahim, nataka ziko nyota ngapi unaziona? Akasema yani zinanichanganya, naona kama zingine zinajitokeza. Sasa ndivyo watakavyokuwa watoto wako. Haleluya. Haleluya. Nakwambia Mungu anakuanzia mambo makubwa kupita kawaida.
Ibrahimu wakati anababaika anasema, we hata sina kamoja, hata kamoja. Akamwambia nenda baharini, anza kuhesabu michanga. Hesabu 1, 2, kuta mbona michanga inalaliana, 3, 4, 5, sijui aliishia ngapi. Anasema ndio watakuwa watoto wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, kuna raha kushirikiana na Mungu. Ana mawazo makubwa kuliko tunavyowaza. Yuko rafiki yangu mmoja anaitwa Willy Lawi, anasema jamani, msigombane njiani. Msigombane njiani. Mungu ana mambo makubwa jamani. Tusing'ang'aniane vichwa. Dereva haisi, unanisikia? Iko nyomi mbele hapo, itajaza haisi. Haleluya. Mnagombaniana vichwa, eti huyu mtu wangu, kwa nini mtu wangu ameenda yule anamva. Wewe acha hizo. Mungu ana mambo makubwa kuliko tunavyowaza. Wewe unaweza ukaangalia hali ulio nayo, mambo yanayokuzingira, na kwambia laiti ungejua kwenye vipimo vya Mungu, Mungu anachokiona sio cha kawaida. Haleluya. Kuna maombi tunaomba. Yesu siku moja akamwambia wamama wamejifunga vibwebwe, na mimi naomba tu utakapoketi kwenye kiti chako, naomba mtoto wangu akawe mkono wako wa kulia. Akamwangalia akasema, hujui unachokiomba. Mwambie Mungu, nataka unijulishe cha kuomba, nisije nikalopoka vitu ambavyo vitanimaliza. Kuna kitu unakiomba kitakunyonga hicho. Mungu anakujua sana kuliko unavyojijua wewe. Mungu anakufahamu sana. Ramani yako iko kwa Mungu wewe. Shirikiana naye ufike kule kunakotakiwa kwenda. Shirikiana naye. Umefika mahali unajiona unajua sana, hujajua bado wewe. Hujajua bado. Kuna watu wamekwenda wanaona kwamba hapa ninaelewa. Bado hujaelewa. Mungu ni mpana wewe. Mungu ni mkubwa wewe. Kadaudi siku moja akasema, jamani, mimi nakaa kwenye hili ligorofa, alafu Mungu anakaa kwenye matenti kweli? Hakuna. Nitamjengea jumba hilo. Jumba hilo ashuke akae hilo lisofa lake. Daudi wakati anawaza, Mungu akacheka. Akasema, Daudi, mpaka umenifikiria kunijenga nyumba, ni nyumba gani utakayoijenga mimi nikae? Lakini hilo wazo tu la kuniwaza mimi, la kunitafakari mimi, jinsi gani utatenda kwa ajili yangu, Daudi, mpaka mwisho wa dunia, kiti cha enzi, ufalme hautaondoka, hakutaondoka ufalme kwenye ukoo wako. Bwana asifiwe. Ndio tukaangalia jana, mawazo unayoyawaza yanamvuta Mungu au yanamuondoa? Yanaleta uwepo wa Mungu au yanaondoa uwepo wa Mungu? Kuna wakati kuna mazungumzo kabisa unatamani useme shut up. Unakuta mtu anaongea tu, anaongea tu, anachanganya vya dunia, anachanganya na vya Mungu, linakoroga tu, halielewi kipi kinaondoa upako, kipi kinaleta upako. Hata kwenye ibada, viongozi wa ibada haelewi saa ngapi kuna wingu, saa ngapi ni masifa ya watu, saa ngapi ni Mungu anatembea. Usikie amen, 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 amen. Unazimisha Roho Mtakatifu wewe. Siku hizi amen, amen imekuwa ya kukata wingu. Angine katika jina la Yesu. Unakuta ndio kama shut up, nyamazeni. Enzi zile wazee wetu walikuwa wanaomba, Roho wa Bwana akishuka, watu wanalia tu, wanalia. Ibada zilikuwa hazifungwagi. Kwa kule ilikoanzia Pentecost kwenyewe kule Holiness kule Igale kule wako juu mlimani, walikuwa yani ibada inapoisha mtu kama kwenye kiti analia mpaka ibada ya jioni saa 10 mnamkuta pale yuko na Roho Mtakatifu. Nataka hilo kanisa, nakwambia linakuja kwenye nyakati za mwisho. Watu watamwabudu Mungu sio kwa liturujia, watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndiko tunakokwenda. Nakwambia hata upinge, weka masheria yako, mafuriko huwezi kuyazuia kwa kiganja, yatakuzoa wewe. Roho Mtakatifu anakuja kwa kiwango cha juu kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yohana mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Neno la Mungu linasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alijua nini kinakwenda kutokea. Ni kitu cha msingi sana kwenye hii dunia, ukijua mambo yanayokuja. Na Mungu ameahidi kwamba atatupasha habari mambo kabla hajatokea. Ni uhalali wetu. Tunapokuwa karibu na Mungu, Mungu huwa anatutaarifu vitu vinavyokwenda kutokea. Hata kama umekaribia kuondoka duniani, utapashwa habari. Weka mambo yako sawa. Unaogopa ogopa kufa wala hata taarifa hujapata. Mungu gani akuondoe tu kienyeji yenyeji? Lazima message uzipate. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo anasema imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, na ngojea kuipokea taji. Yaani mpaka aliona na ile taji. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na uhusiano wa karibu na Mungu, unajua nini kinakuja baadaye. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Kuna wengine unafanya nao huduma, unakaa nao, lakini tayari shetani ameshawekeza vya kutosha. Wala usiwa mind. Mgeukie mwenzako, mwambie hata wewe. Yaani Yesu amekaa kabisa, anajua huyu tayari kuna ajenda ya siri inaendelea ndani yake. Kuna watu hata waeleze vipi, mko nao kwenye huduma, hata waeleze kitu gani, ndani yake amewekewa na shetani kukusaliti tu. Na unakuta moyoni kabisa unasikia huyu hatutafika mbali naye, huyu atanigeuka siku moja. Lakini ufanyeje? Ndio fundi mitambo, ndio kiongozi wa praise. Na injili lazima iendelee mbele, iwe ni hila iwe ni halali, tutakwenda magugu na ngano visonge mbele. Lakini kaa chonjo, wako malaika ambao wanajua kung'oa gugu linatupwa kule, kama linadhoofisha ngano lazima litang'olewa. Hey, jamani, kuna wakati wa kung'oa na kuna wakati wa kupanda. Usiaone magugu yamekaa unasema kama Mungu, maswali ya Nancy sasa, kama Mungu kweli yupo, kwa nini amwache? Kwa nini? Kwa nini? Lazima kuna saa magugu na ngano huwa vinakaa sambamba. Na tunaonya, usilaumu, kamata mraba wako sawa sawa, hakikisha cha kwako unakifanya vizuri. Usibaki kuangalia mbona huyu, mbona huyu. Nakwambia kila mtu aliitwa peke yake. Kila mtu Mungu aliongea naye chumbani kwake. Ndio maana tumekuja hapa. Chapa kazi ya Mungu, usiangalie nani amesema nini. Sikia mbingu inasema nini kwa wakati huo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hujui watu wamebeba nini kwenye mioyo yao. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Hakuna kitu cha raha namna hiyo, kujua ya kwamba Mungu yuko ndani yako, kujua kuwa na uhakika na Mungu uliye naye. Uwe na uhakika na Mungu uliye naye na wito aliyokuitia, uwe na uhakika. Wengi wanayumbishwa yumbishwa na babaishwa. Mimi nakwambia mazingira ya kusababisha. Ndio maana jana nilikuwa nawaambia watu, ni vizuri hata kama unaoa au unaolewa, uwe na uhakika huyo ni mke wako, maana huko mbele, au ujue na uhakika huyo ni mume wake. Naona kuna watu wananiangalia kwa tahadhari. Uwe na uhakika, maana kuna songo mbingo huko mbele ya safari, kunyangijangija, kuna panda shuka, ili sasa vitakapovurugika unakumbuka nilisikia sauti juu ya paa ikisema huyu ndio mke wangu. Sasa sijui wewe ulimsikia namna gani Mungu? Ni mahali hata hiyo biashara ukikuta kimekwama mahali, kila mtu anapiga simu anakulaumu, hivi Mungu tulianza na wewe au nilijianzia kwa masifa yangu kwa sababu fulani amefanya hivi na mimi nikaingia moja kwa moja?
Kwa hiyo ni vizuri sana ukajua niko pamoja na Mungu. Yesu anasema hali akijua ametoka kwa Mungu na anarudi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema ya hey, Mungu wangu, tutafika huko tunakwenda. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akamfikia. Kutawadha miguu ilikuwa ni kazi ya watumwa. Mtu anapokuja anafutwa miguu, lakini Yesu akaanza kuwafanyia watu. Akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Kuna vitu Mungu anavifanya kwenye maisha yetu hatuelewi maana yake, baadaye utajua. Kuna mapito unayapitia leo, utasema kama Daudi, afadhali niliteswa, afadhali nilichelewa kwenda Marekani nikapitia mapito yale, la sivyo ningeenda mapema ningepotelea huko huko. Leo nimerudi Tanzania na hubiri Injili kwa sababu nilikwenda nikiwa matured, ninajua kipi kizuri kipi kibaya. Kuna mapito unayapita leo utasema afadhali nilipitia, afadhali sikupata hela mapema, maana ningemkana Mungu wangu. Nasema mshukuru Mungu kwa hali unayopitia. Petro kama kawaida yake akajifanya mjuaji. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika na mimi. Hapo ndipo penye point. Huna shirika na mimi. Kuna watu wamekata ushirika na Mungu kwa sababu ya ujuaji wao. Wanajifanya wameokoka kupitiliza. Mungu anapowaletea klipu kwenye ndoto, anakasirika, anaifuta ile ndoto, ananuna siku nzima. Kumbe Mungu anamwambia, hebu tengeneza hapo mwanangu, hebu tengeneza hapo. Kuna kakitu kanakusababisha nisikie vibaya kuwa na ushirika na wewe, nataka utengeneze hapo. Mwingine anasema hapana, haiwezekani, mtu niliokoka muda mrefu kama mimi, kwa nini vitu kama hivi? Utaniambiaje wewe? Nakwambia hicho kiburi chako kinakutenga na Mungu. Watu wengi wanasifika sana kwa majina, wana vyeo vikubwa sana, lakini hawana ushirika na Mungu. Wana ushirika na dini zao, wana ushirika mzuri sana na viongozi wakubwa wakubwa, lakini Mungu hayupo kabisa ndani yao. Wanasema maneno ya Mungu, wanaheshimika sana wanapopita mbele ya watu, wamepewa mpaka tuzo za heshima, lakini hawana ushirika na Mungu kwa sababu tu wamegoma kuoshwa miguu. Anasema Petro, Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa changu. Oh, Petro alimpenda Yesu. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawaza miguu tu, bali usafi mwili wote, nanyi mmekuwa safi. Lakini sio nyote. Simama kwa miguu yako. Maana na Yuda alikuwepo, ikabidi aseme mmekuwa safi, mmeokoka wapendwa, hai haleluya. Lakini sio wote. Kuna wengine akina Yuda wapo katikati, tuangalia kwa jicho moja, wapo. Lakini wewe ambaye umeokoka unataka kwenda mbinguni, twende mbele za Bwana, mwambie Bwana, nichunguze, itazame tabia yako, iangalie maisha yangu. Inawezekana kuna vumbi ndogo tu miguuni kwangu, sema nami Bwana. Mungu anataka kusafisha. Kuna mahali anataka kutawadhe. Katika maisha ya kila siku kuna uchafu lazima utakuwepo. Hata ungeoga vizuri kiasi gani, taulo litakwambia kuna vitu vichafu vimebakia. Kuna wengine wanaona maombi ya rehema ni kama kujidhalilisha. Toba, anaona kwamba mtu kama mimi. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, nisaidie yale mambo madogo madogo ninayoyafanya kwenye maisha yako yanayonitenga na wewe. Kuna lugha unaongea, kuna kauli unazo, ukisema tu wingu linakatika.
Kuna maneno huwa unayasema hasa ukikasirika. Hayo mambo yanakutenga na Mungu. Ni vitu vidogo sana. Kilichomkosesha Kanaani Musa, huwezi amini, huwezi amini tu. Ni kujiinua tu kusema mimi nimewatendea haya. Na ni kweli alifanya, lakini hakumtukuza Mungu mbele ya wana wa Israeli. Lazima tumtukuze Mungu katika kila jambo. Unaweza ukaona naye kufanyia hivyo ni mtoto tu, ni mtoto tu wa juzi juzi tu. Mtukuze Mungu. Tukuze Mungu, ndiye aliyefanya kupitia wewe. Oh, ramando robo sakata. Baba, fungua mioyo yetu tuone ni wapi ambapo hatujajitawaza tunanuka. Ni kauchafu kadogo lakini kana kufanya unuke. Ripo sandarata tenemekisokolomondo tatanamana. Kuna vitu Mungu anakushughulikia peke yako, si lazima tukwambie. Kujitawaza chooni, uhitaji mtu akwambie jitawaze, wewe mwenyewe unajishughulikia. Kwa jina la Yesu, twende mbele za Bwana. Unataka kuwa na ushirika na Mungu, hivyo vizambi repe kikomosata, mwambie Roho Mtakatifu nichunguze, lepe kinoto tono mozanda, mbingu ziniangalie. Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Kuna neno ukiliongea tu unasikia kama kuna kitu ndani yako kimeondoka, kuna kitu ndani yako kimeondoka. Lepe kinoto tono moza, nenda mbele za Bwana. Unataka kushirikiana na Mungu? Oh, robo sata. Jifunze kujifanyia self deliverance. Wewe mwenyewe sio lazima wakwambie, wakuwekee kikao cha wazee wa kanisa, waite na mashemasi, waweke na mtu wa kukufuatilia. Haya hapa totona mandorosa, sema Bwana nichunguze, nichunguze Bwana, niko tayari kugeuka. Kuna vitu navifanya kwa siri sana, hata kukugundua hatuwezi. Umemficha hata mme wako, hata mke wako hajui, nesepete nina, lakini Mungu anaona. Mungu anaona katika pita pita zako kuna vumbi limegandamana kwenye miguu yako. Lazima utawazwe, lazima usafishwe, lazima uoshwe. Baba nitakase, Baba nisafishe. Hii ndio siri ya kuwa na ushirika na Mungu. Hii ndio siri ya kuongea na Mungu. Hii ndio siri ya kuwa karibu na Mungu, kuisikia sauti yake, kusikia maelekezo yake. Lepeteteneza zomondorobokopokotete indorobokopokolobota lamando tenemekita. Kuna vitabia vinasababisha huoni maono tena. Kuna tabia zinasababisha huisikii sauti ya Mungu. Hata kama wewe ni baba kwenye familia, lakini huo ubabe unaotumia lepe kitonoza lipototo, unamuumiza mke wako. Lepe sindo otonomokose kila mara. Yesu ropokoteni kila mara. Mungu atasema na watu, Mungu atasema na watu. Haangalii cheo cha mtu, haangalii mamlaka ulionayo, hajali pesa ulionayo. Inapofika saa ya kutawazwa miguu, inapofika saa ya kutengenezwa mwenendo wako, hatua zako zikabidhi mikononi mwa Bwana. Yesu nakupenda, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nataka ushirika na wewe, nataka ushirika na wewe, niwe karibu na wewe. Bora bosa, kwa akili zangu naweza nikajiona niko sawa lepe, kwa sababu ya cheo nilicho nacho, hakuna wa kunikosoa, hakuna wa kunielekeza, ninajua niko right. Nasema kubali kutawazwa, kubali kusafishwa, kubali kushughulishwa na hivyo vitu vidogo vidogo vinaleta harufu mbaya mbele za Mungu, vinaleta harufu mbaya mbele za Mungu. Tawaza ripoko sakata enderebe sakata no samendereta. Ingia katika ulimwengu wa roho, ingia katika ulimwengu wa roho, mwambie Bwana, niambie Roho Mtakatifu kinacholeta harufu mbaya mbele za Mungu. Repetetene.